Kama ilivyoashiriwa na Rais Uhuru Kenyatta katika chapisho rasmi la serikali, huku kinyang'anyiro cha uspika likipamba moto katika bunge la kitaifa na seneti, kama anavyotuarifu Ian Keitani.
Ya wabunge wapya kujifahamisha na masuala ya bunge wiki iliyopita kwenye majengo makuu ya bunge. Bunge la 13 linatarajiwa kuanza vikao rasmi Alhamisi tarehe 8 mwezi huu kulingana na chapisho kuu la serikali chini ya usimamizi wake Rais Uhuru Kenyatta, kwani Rais mteule William Ruto bado hajakula kiapo. Baada ya kikao hicho cha kwanza, swala tete litakaloibuka ni uchaguzi wa atakayemrithi Justin Muturi kama spika wa bunge hiyo, ushindani mkali ukitarajiwa baina ya Kenya Kwanza na mrengo wa Azimio la Umoja. Mrengo wa rais mteule William Ruto umewasilisha jina lake seneta wa Bungoma Moses Masika Wetangula kama mgombea wao wa kiti hicho cha uspika, huku Azimio One Kenya ukimteua aliyekuwa makamu wa rais na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka katika kinyang'anyiro kinachotarajiwa kupamba moto. Kisheria, mrengo wa Azimio la Umoja lina jumla ya wabunge 167 huku Kenya Kwanza ukiwa na jumla ya wabunge 158 kando na wabunge maalum 12, ila mrengo wa Kenya Kwanza una wingi wa wabunge hao baada ya wabunge huru wengi kujiunga na mrengo huo, wakiwemo wabunge wa UDM chama chake Ali Roba, David Ochieng wa Ugenya, mbunge wa Tiaty William Kamket wa KANU, wakiwemo wengine wengi. Mrengo wa Kenya Kwanza umemuidhinisha Gladys Boss Shollei kama naibu spika na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kama kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa. Katika bunge la Seneti, Kenya Kwanza wamemteua aliyekuwa gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi kumrithi gavana wa Bungoma Ken Lusaka kama spika wa bunge hilo, huku mrengo wa Azimio la Umoja likimteua aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Kenneth Marende, huku waniaji wakiwa na hadi Jumatano saa 8:30 mchana kuwasilisha maombi yao ya kuwania kiti hicho. Ian Keitani, Look Up TV.
Naam, kwenye taarifa nyingine ni kuwa viongozi wa